Nikukaribishe kwa mara nyingine katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti katika upande wa michezo kwa siku hii ya leo. Ni siku nyingine nzuri ya tarehe 29 mwezi wa 4 2022. Karibu katika udukuzi wa vichwa mbalimbali katika upande wa michezo. Mkononi mwangu nikiwa nimekamata gazeti la Champion, bila kusahau gazeti la Mwanaspoti. Usisahau kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kuwa unapata habari mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kwa moja ni anze na udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti ya Tanzania, nikianza na gazeti la Champion likiwa limeandika katika ukurasa wake huwa mbele, tabu ipo pale pale, Yanga Simba wachoma moto majina ya nyota wetu, kocha Simba ipo ushindi Yanga, Pablo aipania kulipa kisasi cha CAF, Mayele awekewa ulinzi mkali, mwenyewe awataja Inonga na Onyango. Lakini pia Shabani Juma yupo fiti kuimaliza kesho Simba. Chiko ushindi washirikiana wananitesa sana, washirikina wananitesa sana. Morrison na Sako kuwaitisha Yanga, kiungo mtema Yanga, kiungo mtemi Yanga apewa kazi ya kutembea na Sako. Habari zote zimechomoza katika ukurasa wake huo mbele. Lakini pia Jumamosi saa 11 jioni Yanga na Simba katika dimba la Benjamin William Mkapa. Hapa naona kikosi cha Young Africans: Juma Shabani, Shomari Kibwana, Dickson Job Mwamnyeto, Inonga Morocco, Aucho Mayele Festali pamoja na Faridi Musa Malik. Katika upande wa Simba namuona Kapombe, Hussein Onyango, Inonga, Mkude, Sako, Kanuti, Mugalu, Chama pamoja na Morrison. Nikiachana na gazeti la Champion na kamata gazeti la Mwana Sport katika hiyo michezo na burudani katika ukurasa wake wa mbele likiwa limeandika Mayele na Chama chini ya ulinzi, kwa viungo hawa kazi ipo kwa Mkapa. Goli hili huwa halilali na njaa kabisa. Utabiri wa mashabiki Young na Simba Jumamosi. Lakini pia Laiola ndiyo hivi tena, Showboy apewa onyo. Ligi Kuu Tanzania Bara leo kuendelea katika dimba la Nyankumbu Stadium, wenyeji Geita Gold wakiwakaribisha Azam FC, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Mpaka hapo nafikia tamati katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti katika upande wa michezo kwa siku hii leo. Nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kuwa unapata habari mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Nikutakia asubuhi iliyo njema na Ramadhani Karimu.